Ni furaha iliyoje. Namshukuru sana Mungu wangu. Dada Nuru, nakushukuru na wewe pia kwa kunikea. Nakushukuru sana sana sana. Sina neno lingine juu yako. Tamara, hiyo ni kawaida kusaidiana kama binadamu. Nakupa tu hongera. Ila sasa unaweza kwenda. Unaweza kwenda kuchukua usafiri, ukaenda nyumbani ukapumzika. Mimi kuna sehemu naenda na dadako Jasmine. Ni muhimu sana. Sawa dada, hamna shida. Mimi naenda. Nishakuwa mwenyeji. Uwe na kazi njema. Nawapenda sana dada zangu. Tuko pamoja mdogo wangu. Kuwa na amani.
Jasmine, nimerudi nyumbani mapema sana. Sikukukuta mke wangu, ulienda wapi?
Nilienda kliniki mume wangu. Si unajua siku za mwisho mwisho, miezi imekimbia hiyo, mwezi wa mwisho. So ni muhimu kwenda huko ili kuangalia maendeleo ya mtoto na mimi mwenyewe, ili tulete mtoto aliyekuwa na afya.
Oh, ni vizuri mke wangu, ila nimekumisi sana. Naomba basi usogee hata nikukumbatie tu.
Oho, umeanza hayo mambo, mimi ndo siyataki kabisa. Nimekwambia nikikusogelea wewe hapo ni kichefuchefu kitupu. Sasa utanikumbatia, utanikumbatiaje? Kwa heri, naona ushaanza kunitibua. Nuru rafiki yangu, kwema? Mbona simu usiku? Kuna usalama kweli? Jasmine, naweza sema kwema kwa sababu tunaenda kumaliza kazi. Jasmine, naomba nisikilize kwa makini. Tega sikio vizuri na kuomba muda huu. Anza kuigiza uchungu usiku huu huu ili mambo yaende sawa. Umenipata vizuri? We, Nuru kweli? Basi sasa hivi sitasubiri chochote. Nitafanya hivyo mara moja. Utanifurahisha. Tafadhali usiniangushe. Usiniangushe tafadhali. Maana ukizembea ni uzembe wako, utakosa mtoto. Naelekea hospitali muda huu. Utanikuta kule, fanya juu chini ufike hospitali. Vinginevyo nitakuwa sina msaada tena na wewe. Siwezi kuzembea wakati mimi ni muhitaji. Nuru, nakushukuru sana. Muda huu na tutafika hospitali muda sio mrefu. Ui! Tem njoo, nakufa mimi.
Jasmine, nini shida mke wangu? Nasikia kuna kelele sana unapiga unaniita. Tatizo nini mama?
Tumbo mume wangu, tumbo linaniuma sana. Naomba unipeleke hospitali. Nahisi labda ni uchungu. Tafadhali, naumia.
Nipe dakika 0 mke wangu, nipe dakika 0. Sasa hivi nakuja, nilikuwa naitwa twende sawa?
Shemeji, naomba ubaki hapa nje. Kila kitu nitasimamia mimi shemeji yangu. Kuwa na amani. Siwezi kumwacha rafiki yangu awe peke yake wakati mimi nipo nafanya kazi hapa. Sawa shemeji yangu?
Da, ase. Nashukuru sana kwa kukuta hapa. Nuru, yaani ni kama bahati, naomba unisaidie mke wangu ajifungue salama. Nitashukuru sana sana ukinisaidia.
Ondoa hofu na shaka kabisa. Jasmine yuko sehemu salama. So kuwa tu na amani. Kama kutakuwa na chochote basi nitakujuza. Ila kuhusu usalama, ondoa hofu. Rafiki yake niko hapa na kila kitu kitaenda vizuri.
Da, nashukuru sana Nuru. Mimi naomba tu Mungu Kila kitu kiende vizuri.
Ondoa hofu Tim. Sawa. Ngoja mimi basi niende nikamshughulikie mkeo. Dada Nuru, wanangu wako wapi? Mbona siwaoni hapa kitandani? Eh? Dada, mbona upo kimya? Naomba unijibu. Watoto wangu wako wapi? Tamara, relax. Tulia. Eh? Usipaniki. Umejifungua watoto wawili ndio, lakini kwa bahati mbaya wametoka na maradhi. Lakini yote ya yote, mmoja tupo naye duniani, mmoja huyo ndo yuko nasi na daktari wa watoto kwa ajili ya kumwangalia zaidi. Tafadhali usijisikie vibaya. Huwa kunatokea vitu vya namna hii. Sawa Tamara? Ha! Unasema? Pole Tamara, ni mipango tu ya Mungu. Usilie sana, sawa? Baadaye nitakuletea mtoto mmoja ili usipate kumnyonyesha. Anaendelea tu vizuri. Sawa mdogo wangu, niko pamoja na wewe. Mungu wangu, mikosi gani hii inanipa? Nimekosa nini duniani mpaka nipitie mitihani yote hii? Mume wangu, mwanao kakufuata, mwanao kakufuata. Nimebaki na kidonda na mtoto mmoja. Kidonda nitakiugulia miaka yote, nitabaki na kovu la kiwembe. Alhamdulillah. Hata huyo mmoja nakushukuru Mungu wangu. Nitamlea kadri ya uwezo wangu mpaka atakapokuwa. Sitakufuru tena